Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 6 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa iliyoanza kupewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema vivuko Kigamboni mambo bado. Vivuko Kigamboni mambo bado, mchakato matengenezo waanza. Hivyo ni vivuko Kigamboni mambo bado, mchakato matengenezo waanza. Lakini aliyechoma picha rais kukatiwa rufani achangiwa shilingi milioni 5.6. Aliyechoma picha rais kukatiwa rufani achangiwa shilingi milioni 5.6. Hiyo ni habari kurasa za mbele kwenye gazeti la Mwananchi. Na habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, Samia nimemuondoa kidata TRA angedata. Huyo ni Rais Samia asema nimemuondoa kidata TRA angedata. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi na hiyo ndio habari kubwa. Huyo ni Rais Samia anasema nimemuondoa kidata TRA angedata. Afichua kidata ambavyo hakupendwa sababu ya kudhibiti mianya ya mapato, lakini kutopokea maelekezo pembeni nje ya utaratibu. Aeleza sababu za mabadiliko ya Jafo. Dr. Kijaji Mwenda abebeshwa zigo, atakiwa kufuata nyayo za Kidata. Hiyo ni habari kubwa inasema nimemwondoa Kidata TRA angedata. Huyo ni habari gazeti lako la Mwananchi, na hiyo ni habari ya uteuzi na utenguzi kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini Biteko awaonya wanaomsumbua wafanyabiashara. Huyo ni Biteko awaonya wanaomsumbua wafanyabiashara. Hilo ni kwenye kongamano la wajasiriamali 2024. Dr. Biteko awaonya wanaowasumbua wafanyabiashara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ukurasa bado kuna habari inasema polisi yaanika uchunguzi na Wanda binti aibuka. Polisi yaanika uchunguzi wa Nawanda binti aibuka. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazia gazeti lako la Wamachinga Sauti ya Wanyonge linaanza na habari inayosema NMB yatoa mikopo ya trilioni 1.7 sekta ya kilimo miaka mitano. NMB yatoa mikopo ya trilioni 1.7 sekta ya kilimo miaka mitano. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema UNESCO rasmi kuiunga mkono Tanzania mageuzi ya kidigitali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. UNESCO rasmi kuiunga mkono Tanzania mageuzi ya kidigitali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia aeleza sababu ya kumuondoa Kidata TRA. Aeleza sababu ya kumuondoa Kidata TRA. Aeleza namna magenge ya wakwepaji kodi yalivyokuwa yanamwandama. Ampa kibarua kamishna Mwenda kupambana na wakwepa kodi. Lakini Waziri Jafo atakiwa kusikiliza wafanyabiashara Kariakoo, sasa biashara ni saa 24. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini awararua watukana viongozi. Huyo ni Rais Samia awararua watukana kiongozi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ukurasa wa pili inasema Nape awaasa wanahabari mitandao ya kijamii kuwa mstari wa mbele kulinda taifa. Huyo ni Nape Nnauye awaasa wanahabari mitandao ya kijamii kuwa mstari wa mbele kulinda taifa. Na ukurasa wa pili, NEMC ya wataka wananchi kutenganisha taka ngumu. NEMC ya wataka wananchi kutenganisha taka ngumu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, kurasa za mbele inaandika Mheshimiwa Mativila aturahisishwa viwango ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Mativila afurahishwa viwango ujenzi wa barabara. Lakini shilingi bilioni 108.43 kuwezesha uanzishaji uendeshaji wa viwanda vya kuongeza thamani. Huyo ni Dr. Biteko. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari, Rais Samia ampa Waziri Jafo maagizo maalum. Rais Samia ampa Waziri Jafo maagizo maalum. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Waziri Nape, tuna majibu wa kuilinda nchi yetu. Huyo ni Waziri Nape asema tuna wajibu wa kuilinda nchi yetu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kutaneni kupanga mikakati utekelezaji wa bajeti.
Huyu ni naibu waziri Pinda asema kutaneni kupanga mikakati utekelezaji wa bajeti. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Na gazeti la Zanzibar Leo na yenyewe kurasa mbele inaandika Dr. Samia atoboa siri ya mgomo Kariakoo. Dr. Samia atoboa siri ya mgomo Kariakoo. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi, jamii isikwepe jukumu la malezi. Dr. Mwinyi asema jamii isikwepe jukumu la malezi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Tanzania Katari kushirikiana sekta ya utalii. Tanzania na Katari kushirikiana sekta ya utalii. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Viongozi CCM msivikimbie vikao vya kikatiba. Viongozi CCM msikimbie vikao vya kikatiba. Huyo ni Dr. Dimwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo akuletea viongozi wa CCM msikimbie vikao vya kikatiba. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, tuanze kuangazia kwenye michezo na magazeti ya michezo. Tunaanza kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye ukurasa wa michezo linaandika Majaliwa azindua kamati ya maandalizi AFCON 2027. Kassim Majaliwa azindua kamati ya maandalizi AFCON 2027. Lakini Zanzibar amputee kuhamasisha michezo wilayani. Zanzibar amputee kuhamasisha michezo wilayani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga na yenyewe kwenye michezo linaandika Mwagala, Tabora United yataka ubingwa. Huyo ni msemaji Mwagala asema Tabora United yataka ubingwa 2024 2025. Lakini Chama ampeleka Baleke Yanga. Chama ampeleka Baleke Yanga. Simba yamtambulisha Valentino Mashaka. Simba yamtambulisha Valentino Mashaka. Mpapai Kapu kupiga vita mauaji albino Makambako. Mpapai Kapu kupiga vita mauaji albino Makambako. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye habari za kimataifa kwenye gazeti la Wamachinga linaandika Man City kupokea ombi la Anderson. Man City kupokea ombi la Anderson. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye michezo linaanza na habari inayosema hii sasa sifa. Hii sasa sifa yampa Baleke mwaka mashine mpya hadharani Avic Town. Yanga yampa Baleke mwaka mashine mpya hadharani Avic Town. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini hapo vipi? Hapo vipi? Hao ni Simba huo na rekodi za Chama, masta waanza kupimwa afya. Kramo apelekwa Sudani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Coastal Union ya mkobalia Lawi. Coastal Union ya mkobalia Lawi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kimataifa, Arteta England, ngoja tuone mambo. Huyu ni Arteta asema ngoja tuone mambo England. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo linaandika waziri mkuu azindua kamati ya kitaifa maandalizi ya AFCON. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa azindua kitaifa maandalizi ya AFCON. Wachezaji Simba wafanyiwa vipimo. Wachezaji Simba wafanyiwa vipimo. Nyota wapya waliosajiliwa Azam FC waanza kujifua. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.